هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na maisha ya furaha na darsi ya leo, walaalakum tashkurun. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu an kasema ashukr nusu ya imani. Tab nusu yake ingine nini? Sabr. Al-iman nusu shukr, ushukuru, na nusu ingine sabr, usubiri. Ndo hii al-iman. Na kisha katika reason kwa nini sisi tunafunga katika shahri ya Ramadan, ahdafi siyam Allah katujalia, zilikuja katika ayat ya kufunga katika surati al-Baqara. Ya kwanza, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na taqwa tulizungumzia katika wiki iliyopita. Na reason ya pili, alhadaf ya pili katika ndo darsi yetu leo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Wala'allakum tashkurun. Reason ya pili ashukr, kushukuru. Na reason ya tatu, alhadaf athalith, insha Allah tutazungumzia katika wiki inakuja, la'allahum yarshudun. Na leo njooni nataka kuzungumza kwa neema ya shukr, laanu sasa bizat katika time ya sasa sisi tunapitia, muhimu sana Waislamu wafahamu maana ya shukr na wajue maana ya kushukuru, kwa sababu sasa hivi tunaona watu wanayo mali, wanayo nyumba, wanayo waume, wanayo kila kitu, subhanallah, vile wanahitajia na vile hawavihitaji, lakini wanakaa wanatafshani, wanadhiki, wako boring, subhanallah, hamna manake neema washaizoea, hamna shukurani lillah subhanahu wa ta'ala. Na sasa bizat na sisi umma inavyoenda na vita viko kwa ndugu zetu wako Gaza, hawana nyumba, hawana famili, hawana chakula, hawana maji, wako katika baridi, wako lonely, subhanallah. Nilikuwa yani nakaa nafikiria, nasema wenzetu vipi watafunga Ramadhani hii? Lazima bani Adam afikirie, adabbar na awaombee wenzetu, tunawaombea Allah subhanahu wa ta'ala wanusuru, awahifadhi, awatoe katika hii dhiki. Na pia sisi tunayo lazima tukumbuke na tushukuru na tuone neema gani tunazo. Maana ya shukur katika lugha manake athanaa ala almuhsin. Nini maana athanaa ala almuhsin? Yani kumsifu yule mtu anakupa au yule mtu anakufanyia ihsani. Na subhanallah, shukur mukabili yake alkufr, mtu anashukuru au anakufuru. طيب, katika dini, katika istilah maanake nini hii katika lugha al-arabia? Manake inno nionyeshe neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimi wa al-abd, na aoneshe akumsifia Rabbil alamin na kusema kama hii neema kwa imekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika moyo iwe shahidi huu moyo kwa mapenzi yake lillah subhanahu wa ta'ala, na katika mwili iwe inafanya taa. Hii ndo maana shukr. Lakini kuna watu wengi waniarifu shukr, ingine wanisema ulama, la yakunu alabdu shakuran, yani abd hawi mtu kashukuru lirabbihi illa kwa vitu vitatu. Ya kwanza kusema hii neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala inno hii neema kwa sababu kakupa hili neema. Ya tatu uitumie hii neema kwa taa lillah subhanahu wa ta'ala na kumridhisha Rabbil alamin. Ulama wengine wakasema ashukr huwa istifraghu taqa fi taa. Ashukr manake unatoa juhudi yako na uwezo wako kwa kufanya taa lillah subhanahu wa ta'ala. Ulama wengine wakasema ashukr huwa istimalu ni'mati llah fi mahabbi, yani nitumie hii neema alinipa kwa kile kitu anakipenda. Ulama wengine wanasema shukri neema hiya mushahadat alminna, yani nijue inna Allah subhanahu wa ta'ala kaileta, wa hifdhi alhurma, na nisifanye haramu, walqiyam bilkhidma, yani nifanye ibada na niwe katika kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda. Ulama wengine pia wakasema ashukr hiya maarifat alajz an shukr, yani nijue kama mimi siwezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii Sayyidina Musa alayhi salam kasema, ya Rab kaifa li an ashkurak, ya Rab vipi ni kushukuru na kila neema ndogo iko kwangu, hamna amali yangu yote na ibada yangu yote haiwezi kupa haki yako. Kisha akaja alwahi akamwambia, ya Musa alan shakartani, ya Musa sasa hivi unanishukuru ulivyojua hivi. Na shukr wanisema ziko aina, shukri biljinan, ushukuru kwa moyo, na shukru billisan, na kushukuru kwa ulimi, washukru bilarkan waljawarih, yani kushukuru kwa mwili. Na tunaanzia kwanza shukru biljinan, kushukuru kwa moyo, yani niwe nasema na najua kama hii neema ndani yangu kwa min Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama bani Adam anayo fadhila kwangu, najua inna Allah subhanahu wa ta'ala kamleta, yani kisha nimshukuru na nimpende na nione ile hata kama kitu kidogo nione kikubwa. Na hii katika adabu ya kushukuru, eno hata neema ndogo lakini unaiona kubwa na unajua kama hauwezi kumshukuru subhanahu wa ta'ala. Na pia المفروض انه neema Allah akikupa haikuzidishe ila uwe dhalili kwake subhana, na uwe yani chini yake subhana. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala kila akikupa neema المفروض uwe unazidisha ibada na unazidisha mapenzi na unazidisha uwe dhalili. Na hii Sayyidina Daud alayhi salam kasema, ilahi inna ibna adam laysa fihi sha'ra illa wa tahtaha ni'ma wa fawqaha ni'ma famin aina yukafi'uha. Yani ya Rab, Ibn Adam hamna katika mwili wake nywele ila chini yake neema na juu yake neema, vipi atakushukuru? Allah subhanahu wa ta'ala akamletea wahi akamwambia, ya Daud inni a'ti al-kathir wa arda bil yasir. Ya Daud, mimi natoa nyingi na naridhika kwa kidogo. Wa inna shukra dhalik an ta'lama anna ma bika min ni'matin faminni, na shukr hii yote ujue kama neema yoyote inikuja kutoka kwangu. Na katika adabu ya kushukuru, inna Allah subhanahu wa ta'ala akimpa mtu neema na kakupa we neema, useme ya ret mimi kanipa ile, ya ret niwe kama fulani. La, usiwe hivi, uone ile neema katika mikono yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, msiwe mnatamani ile Allah subhanahu wa ta'ala kawapa watu wengine, kwa sababu lazima hautaona ile neema Allah kakupa nini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usipeleke macho yako katika zile neema tuliwapa watu wengine. Kwa hiyo uridhike kwa ile Allah subhanahu wa ta'ala kakuchagulia na akakupa, kwa sababu kama hujaridhika utakuwa unahisi kama unionewa, utakuwa unahisi kama sija baada ya muda, yani utakuwa unaizoea ile neema kisha hauwezi kushukuru na utaiona Kama vile watu wa Saba. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Saba anasema laqad kana lisabain fi maskanihim aya jannatani anil yamini washimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lah. Kisha baadaye wakasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema Saba, watu wa Saba walikuwa wanayo bustani kwa kulia ya mji wao na kushoto katika mji wao, na Allah anawaambia kuleni katika ile zile bustani na mshukuru. Mwisho akasema nini? Akasema faqalu rabbana ba'id baina asfarina wa dhalamu anfusahum faj'alnahum ahadith mazzaqnahum kulla mumazzaq. Wakasema ya Rab, tunichoka hizi neema, tunataka kidogo tupate tabu. Fallah subhanahu wa ta'ala akawaletea aladhab. Na tunaenda sasa katika shukuri ya pili, hiyo shukr kwa ulimi, shukri bilisan. Shukr kwa ulimi maarufu, niseme alhamdulillah, Allahumma laka alhamd, Allahumma laka shukr, alhamdulillah. Na hii mbili, ya kwanza am, yani kila mtu anaifanya. Ya pili khas, yani watu kidogo wanaifanya. Al-am ile tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema ya Rab karim, ya Rab jawad, ya Rab bir, ya Rab, kutoka kwake al-ihsan, ya Rab, katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimi. Ya pili ndo nizungumzie hii neema ili Rabbil alamin alinipa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Na hamna neema tatu Allah kakupa kubwa na almafrudhu uzungumzie hizi neema kwa watu kama neemati lislam. Allah katupa neema ya Islam bila kumwomba. Na neema ya pili neemati alquran. Kama unajua Qurani, usome Qurani, unajua aya, unajifundisha, unatadabbar, neema kubwa uambie wenzako. Neema ya tatu neemati nabii al-Adnan sallallahu alaihi wasallam, neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuletea Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katutoa katika dhulma kwa nuru, katufundisha mambo mengi. Hii neema. Na neema pia, yani kuna watu washazoea yani ile kuogopa sana jicho na kuogopa hasad inakuwa sana, mpaka mtu unamuuliza vipi hali yako, haujambo, hawezi kusema alhamdulillah. Anasema naamka leo naumwa kidogo, vile anavyoogopa. Yani mpaka unasahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. La, Allah subhanahu wa ta'ala katika alhadith anasema inna Allah ta'ala yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuona ile neema kakupa uionyeshe katika mwili wako, katika yani Allah akikupa ilmu wasaidie watu wapate ilmu. Allah akikupa mali uoneshe, yani ukae pahali pazuri, uishi vizuri, utoe ile mali, utoe sadaka, usaidie maskini. So mi sina, mi sina, kila siku wewe hauna, hata Allah subhanahu wa ta'ala akikupa, subhanallah. Na kushukuru pia kwa ulimi, inna Allah subhanahu wa ta'ala akikupa neema yoyote sema alhamdulillah wa shukr. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah la yarda ala al-abd an yakula al-akla fayahmiduhu alayha au yashraba ash-sharba fayahmiduhu alayha. Allah subhanahu wa ta'ala anashusha ridha yake, anakuwa radhi kwako ukila chakula chochote ukamshukuru, na ukanywa chochote ukamshukuru. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man albasahu Allahu ni'ma falyukthir min alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa neema, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akikuvisha neema useme, uzidishe sana, useme alhamdulillah. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala akimpa abd neema akasema ya kwanza alhamdulillah, ila ushatoa shukr. Ukisema ya pili alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala jaddada Allahu lahu thawabaha, yani Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidishia na anakuripitia ile thawabu yako. Na pia ukisema alhamdulillah ya thalitha, ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anakughufiria dhambi zako. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwa Sayyidina Nuh alayhi salam, innahu kana abdan shakura, kamsifu Sayyidina Nuh innahu abd shakur. Wakasema ulama kwa sababu alikuwa hali kitu ila anamshukuru Allah, hanywi kitu ila anamshukuru Allah, Havai nguo yote ila anamshukuru Allah, hapandi yani ila akamshukuru Allah. Lidhalik Allah kamuita abdan shakura. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo sayyidi shakirin na imamu wao, fa alikuwa kwa kila hali anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akila baada ya chakula anasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqniyahu min ghairi hawlin minni wala quwwa. Akiamka kutoka usingizi anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Akimwona mtu anaumwa au kapatikana na kitu anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wafaddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akimpa neema au kitu alikuwa anakitamani au anakitaka, alikuwa anasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hizi mafrudh tuzihifadhi na tufate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyofanya na tuziandike na tuzihifadhi. Na katika alhadith anna nabii sallallahu alaihi wasallam kasema man qala hina yusbih, na hii iko katika adhkari sabah wal masa, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu laka shukr. Yani yule mtu kaamka usubuhi akisema hii dua, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu laka shukr, خلاص kashafanya shukurani ya ile siku. Na akasema man qala mithla dhalik hina yumsi, na yule anasema hivyo hivyo usiku, yani anasema Allahumma ma amsa bi min ni'matin faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu laka shukr, unitoa shukurani ya ile usiku. Na Sayyidina Daud alayhi salam alikuwa anasema alhamdulillahi hamdan kama yanbaghi likarami wajhi rabbi jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea, ya Daud atabta almalaika, ya Daud, malaika wanichoka kuandika hii thawabu ya hii neno alhamdulillah. Na katika riwaya alhamdulillahi hamdan kama yanbaghi lijalali wajhihi wa adhimi sultani, iandikeni. Na shukr ya tatu, shukri biljawarih, shukur kwa mwili. Na hii subhanallah, vipi inaonyesha hii? Bilaks, hii ndo muhimu, kwa sababu kama we kweli unashukuru kwa ulimi na unashukuru kwa moyo, almafrudh uoneshe shukurani hii katika mwili wako. Kwanza wanasema ikram juwari neema. Sayyida Aisha radhiallahu anha anasema kaingia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwake, akaona mkate, yani mkate mkavu unidondoka kipisi, yani kipande cha mkate mkavu unidondoka. Akaichukua akaifuta, akamwambia ya Aisha, ihsini jiwara ni'amillah, ya Aisha, weka neema za Allah vizuri, fa innaha ma nafarat min ahli baitin fakadat an tarja ilayhim, ikitoka hii neema kwa nyumba yoyote hairudi tena. Kisha tunaenda ya tatu, utumie hii neema ile yoyote, neema yoyote Allah anakupa kwa kumridhisha Rabbil Alamin. Kaja mwanaume kwa Imam Abi Hazim akamwambia, ma shukru alainain, vipi nishukuru shukri ya macho? Akasema, in raaita bihima khairan a'lanta, ukiona kheri unaisema, wa in raaita bihima sharran satarta, na ukiona shari unastiri. Akasema, taib, fama shukru ludhunain, vipi nishukuru ya masikio? Akasema, in sami'ta bihim khairan wa'aita, ukisikia kheri unaifahamu na unaichukua. Taib, wa in sami'ta bihima sharran dafanta, na ukisikia shari unaizika. Akasema, tab, fama shukru lyadain, shukuru gani ya mkono? Akasema, la ta'khudh bihima laysa lahuma, usichukue kitu sio katika haki yako. Wala tamna haqqan lillahi huwa fihima, na usikate haki ya Rabbil Alamin, uitoe ile haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na usikataze isitoke. Taib, hii ndo shukr aljawarih, lazima uitumie kwa ridha Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe mbali, yani mwili wako uwe mbali kwa kila kitu inamghadhib Allah subhanahu wa ta'ala. Famithal, Ukishukuru neema ya ilm, shukuru ya ilm, ujifundishe ile ilm na wafundishe watu. Shukuru ya nguvu, ukiwa una nguvu, vipi utashukuru neema ya nguvu? Uwe unajahid fisabilillah. Taib, kama si jahid, ni unawasaidia watu kwa nguvu zangu na nifanye ibada sawa sawa, zile ibada zinatakiwa nguvu za mwili. Taib, shukur ya neema ya ulimi inno muombe daiman Allah subhanahu wa ta'ala na umkumbuke na umdhukur. Na shukur neema ya mali, uitoe katika zaka yako, utoe sadaka yako katika sabilillah. Na hii ndo hakika, ukifanya hivi ndo utashukuru, moyo utashukuru na ulimi utashukuru, talama mwili wako unafanya taa na unataka ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema i'malu ala Dawuda shukra. Na namba tatu, al-ijtihad katika ibada na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ilikuja katika riwaya ya Sayyida Aisha radhiallahu anha, kamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, kwa nini unaamka usiku nzima mpaka miguu yako yani yanavimba, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala kakughufiria madhambi yako yote yale yalipita na yale yanakuja? Akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala uhibbu an akuna abdan shakura, la, napenda niwe abd shakur, anashukuru daiman. Allahu akbar. Na kasema Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu innu Sayyidina Musa alayhi salam kasema, ya Rab, ma shukru alladhi yanbaghi laka, shukuru gani المفروض daiman nifanye nikushukuru? Akamwambia, la yazalu lisanaka ratiban min dhikri, daiman ulimi wako uwe unanikumbuka na unanitaja. Kisha tarki maasi, ni wache maasi. Aibu sana Allah subhanahu wa ta'ala anakupa neema na anakupa neema na unaifanya ile neema unaitumia kufanya maasi. Katika alhadith alqudsi Allah azza wa jalla anasema, ya ibna adam ma nasaftani, ya ibna adam, hujanipa haki yangu mimi, na daima najipendekeza kwako na kupa neema, na wewe unafanya maasi. Kheri yangu inashuka kwako na shari yako inapanda kwangu. Na yuko malaika anasimama kila siku ananiletea amali yako, lakini analeta amali mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, ya Allah, ya Rabbi, tunakushukuru na tunakuhmid na tunasema alhamdulillah, alhamdulillah kwa neema zote. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa ibad wake njia mbili, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa hidayah, ya utakuwa shakir ya utakuwa kafiri. Kwa hiyo bani Adam anaenda katika njia ya taa na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mema na kufanya ibada, huyu anaitwa shakir lillah. Na yule mtu Allah anampa neema na anafanya maasi na anafanya mabaya na anafanya madhambi, huyu anaitwa kafur. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah anasema atawapa wale watu wanashukuru. Fa nani hawa watu wanashukuru? Wanasema wale walikuwa katika ni'mati iman na hawajageuka abadan ikishuka musiba. Fa shukur pia katika shukur bani Adam vipi tashukuru? Akiona katika mambo ya dunia wale watu chini yake, asione wale watu juu yake. Akiona wale watu juu yake hatashukuru abadan. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema undhuru ila man huwa asfali minkum, tizameni wale watu katika duniani wale chini yenu. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, msione wale watu juu yenu wale wanama. Yani katika wewe una nyumba, usiende kumwona mtu ana nyumba kubwa kushinda wewe, au wewe una gari, usiende kuona watu wana magari mawili au matatu. La, muone yule mtu hana gari, yule mtu hana miguu, yule mtu hana siha, yule mtu tizama, yule mtu fakir maskin hana nyumba.
Hii kwa nini? Kwa sababu ukiwa unaona yule mtu juu yako utadharau ile neema baina ya mikono yako. Na Abu Muawiya Rawi anasema yule mtu atatizama wale watu chini yake, atajua vipi yuko katika neema adhim kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utapata utakaniika katika ile neema na utahisi uniridhika na utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, baadhi salaf ulama wanasema inno katika vitabu vilikuwa kabla ya Al-Quran, anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna abdan aghnaytahu an thalath, abd nikimpa vitu vitatu ni neema yangu iko kamili kwake. An sultan yatih, yani mtu mkubwa au mfalme anakufanyia shari. Wa tabib yudawih, na dokta akutibu. Na amma fi yadi akhihi, na pia ukiwa unahisi hautaki ile katika mikono ya watu, hii ndio uko katika neema kubwa sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, man asbaha minkum aminan fi sirbi, yule mtu kaamka ana aman katika pahali pake, muafa fi jasadi, ana afya katika mwili wake, indahu quta yaumi, ona siku yake ile anayo chakula ile siku faqat, fakaannama huyizat lahu dunya, kama unayo dunia baina ya mkono wako. Allahu akbar. Na subhanallah, na balaa mtu Allah akikupa umaskini, wanasema bora kushinda ukupe utajiri, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaambia masahaba, wallahi lal faqra akhsha alaikum, siogopi umaskini kwenu, ufakiri, muwe mafakiri, walakin naogopa dunia ikija katika tubsitu alaikum dunia, yani dunia iwe baina mikono yenu, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokuwa ya watu kabla yenu, wakawa wanashindana katika dunia mpaka fatuhlikukum kama ahlakatum, itakupa hasara dunia hii na itakumaliza na itakuadhib kama ilivyowaadhib wao. Na hivi masahaba ridwanullahi alaihim anasema ibtalaina bisabr fasabarna, Allah akatupa mtihani katika sabr tukasubiri, na akatupa mtihani katika utajiri na furaha na nini, hatujaweza kusubiri. Subhanallah. Kwa hiyo usifurahi ukiona neema zinakuja zinakuja na wewe haufanyi shukurani na hauzitumii kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, liannu utaulizwa siku ya Kiyama na Allah atakuhasib, atakufanyia hisabu katika hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, Allah atakuuliza kwa kila neema ndogo kubwa, kila neema utaulizwa. Allah akasema thumma latusalunna, na inatisha hadhihi alaya, mtaulizwa kwa kila neema. Kwa hiyo usifurahi ikija neema nyingi na wewe hauko katika taa wala ibada wala dini hii, labda Allah subhanahu wa ta'ala anakupa kwa sababu anataka kukupa kukuadhib. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala akasema fi al-Quran al-Karim, falamma nasu, lamma walisahau, ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay, tutawapa kila kitu neema, hata idha farihu, paka wakifurahi kwa zile neema, farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, tunawachukua na wao hata hawana habari. A'udhu billah. Na Uqba ibn Amir al-Juhani radhiallahu an anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha ra'aita Allah ya'ti al-'abda ma yuhib wa huwa muqimun ala ma'asihi fa innama dhalika minhu lahu istidraj. Ukiona Allah subhanahu wa ta'ala anampa mtu anampa na yeye yuko katika maasi na yuko anafanya mambo mabaya na wadhi watu, ujue inna Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumchukua na kumadhib sana. Na aliulizwa Thabit al-Banani an al-istidraj, yani vipi Allah subhanahu wa ta'ala anampa mtu mpaka yeye anafurahi, anasahau ibada, anasahau kila kitu, anafikiria dunia baina ya mkono wake. Vipi? Anasema hii dhalika makrullah bil ibadi mudayiin, Allah makr yake subhanahu. Hata Allah subhanahu wa ta'ala akasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, yani tutawapa tunawapa tunawapa, kisha wao wenyewe hawahisi, atawachukua. A'udhu billah. Na Al-Fudail Ibn Iyadh na Sufyan ibn Uyayna walikuwa wanakaa kuanzia usubuhi, wakiamka wanakumbuka neema, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala kanipa neema hivi na hivi na hivi na hivi, wanazikumbuka kwa sababu walikuwa wanaogopa ino hawafanyi haki ya ile neema na hawashukuru. Na wanisema kila neema haikukaribishi kwa Rabbil Alamin, haikuachi karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii balaa, sio neema. Na wanasema ukiona Allah subhanahu wa ta'ala anakupa neema na neema na wewe unaasi, uogope. Subhanallah, kwa sababu hii watu wale wanaasi na watu wanafanya madhambi hivi, Allah anawapa na wao wako katika maasia. Kwa hiyo anataka kuwachukua, a'udhu billah, ata waadhib adhab shadid. Tayib, daraja za shukr, daraja za shukr, subhanallah, nyingi daraja za shukr. Vipi nimshukuru? Vipi na vipi nijue darajat za shukr? Wanasema ukijua kama wewe haumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hii shukurani. Ukihisi kila mara unaomba msamaha kwa Rabbil Alamin kwa sababu wewe haumshukuru sana, hii shukurani. Ukijua Allah vipi adhim, Allah vipi halim, Allah vipi anakustiri, hii shukur. Na ukihisi hizi neema zinakuja kutoka kwake subhana, so mtu yoyote kakupa au mtu anaye, hii shukur. Ukihisi kama hii neema inakuacha dhalil, so inakuacha mutakabbir, manake watu wakiwa matajiri na nini wanakuwa mutakabbir, anajiona. La, neema almafrudh ukiwa tajiri we dhalil, we yani mtu basit. Subhanallah, hii ndio shukur. Na pia mtu akikufanyia mema na kheri umshukuru Allah. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema man lam yashkuri nnas lam yashkuri llah, yule hamshukuru hashukuru watu hajamshukuru Rabbil Alamin. Na pia usilalamike, kila ukilalamika hii unaonyesha kama we hauna adabu ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaikubali neema hata iwe kidogo, uikubali na uione kubwa na uone kama wewe shukurani yako ndogo. Hivi ndo unashukuru. Kisha wakasema shukru darajatan, shukur daraja mbili, shukri ala almahab wa shukr ala almahab wal makarih. Shukr ala ile vitu tunavipenda daima tunamshukuru, na shukur ya pili ile navipenda na sivipendi vikinijia. Wanasema ndo hivi shukur, watu wa pili hawa wale wanashukuru katika vitu wanavipenda au havipendi, hawa watu wa kwanza wanaitwa siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu wao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika ile vitu watu walikuwa wanalia, wanaghadhibika, wanahisi wanionewa na hawajasubiri. La, wao wanasubiri katika neema ya kifo, wanasema alhamdulillah, wanasubiri na wanashukuru na wanasema hii kheri ya yule mtu Allah kamchukua. Akiwa ikitokea kitu anasubiri, anashukuru. Mathalan kapata accident kaumia, anasema alhamdulillah sijaumia miguu yangu, mathalan mimi naweza kwenda, naumia hivi, anakumbuka hii, unashukuru Rabbil Alamin. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema awwal man yud'a ila aljanna, watu wa kwanza wanaitwa katika aljanna alhamidun, wale wanashukuru wanasema alhamdulillah, alladhina yahmaduna Allah fi sarai wa dharra, wale wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika dhiki na furaha na huzuni, hawa ndo wanaitwa siku ya Kiyama. Na Sayyidina Musa alayhi salam kasema ya Rab, ma afdalu shukri, ya Rab, ipi top top shukurani? Qal in shakartani ala kulli hal, ukinishukuru kwa kila hal. Allahu akbar. Tayib, nikiwa nashukuru nitapata mimi nini? Kitu cha kwanza, neema inabaki. Shukurani kama vile kufuli inafunga ile neema. Neema inabaki na inaendelea na inazidi ukiwa unashukuru. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna neema mausula bishukr, neema inabaki kwa kushukuru, na shukr ikiwa inibaki na unashukuru daiman itazidi, na hizi ndio daiman pamoja hazikatiki. Subhanallah. Na inabaki ile neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inazidi na haikatiki mpaka yule abdu mwenyewe achoke awache kushukuru. Subhanallah.
Na Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi anasema inna Allaha la yumatti'u bin-ni'mati ma sha fa idha lam yushkar 'alayha qallabaha 'adhaban. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ile neema kama anavyotaka, kisha kama hujashukuru atakupa, kama hujashukuru inageuka ile neema adhab. Vipi? Yani Allah kakupa ile neema, unaifurahikia, ukajiona, ukawa unatakabbar, una wadharau watu kwa sababu ile neema. Allah ataiwacha ile neema adhab kwako, a'udhu billah. Kwa ndio hivi walikuwa wanaita shukur alhafidh, kwa sababu inahifadhi neema. Na pia ukiwa unashukuru inakuwa ziada katika neema, neema inazidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in shakartum la azidannakum, ukishukuru atakuzidisha. Na shukur pia inakuwacha una dhalil, unajishusha, mutawadhi, kwa sababu unakuwa unajua hizi neema sio kwa mkono wako, walakin kwa mkono ya Rabbil Alamin. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam daima akipata kitu anafurahikia, anasujudu lillahi azza wa jalla. Msiwe kama Qarun. Qarun alivyoulizwa hizi neema na hii mali uliipata wapi? Akasema mimi naipata kwa nafsi yangu. A'udhu billah. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala kaipasua ardhi akamzamisha ndani ya ardhi na akaifunga ile ardhi. A'udhu billah, a'udhu billah. Hii ndio kwa sababu hajashukuru, lazima tuwe tunashukuru. Na an Ka'b radhiallahu anhu anasema ma an'ama Allahu ala abd ni'ma, Allah hakupi neema katika hii dunia kisha ukaishukuru na ukajishusha na ukawa mutawadhi, illa Allah subhanahu wa ta'ala akakuacha unafiike katika hii neema duniani na anakupandisha daraja katika akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajampa abd neema katika hii dunia kisha hajaishukuru na hajajishusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katakabbar, illa Allah subhanahu wa ta'ala hakuachii unafiiki katika ile neema na anakufungulia mlango katika moto, a'udhu billah, anakuadhib akitaka au anakusamehe. Pia ukishukuru inazidi mapenzi ya Rabbil Alamin katika moyo wako, kwa sababu unamshukuru nani? Yule anakupa. Daima unampenda yule mtu anakupa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahibu Allah lima yaghdukum min ni'ma, mpendeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu anakupeni neema. Na Abu Suleiman Alwasiti kasema dhikru neema, kila ukikumbuka neema inakupa ndani ya moyo wako mapenzi, inazidisha ya Rabbil Alamin. Na pia inakuwa wiqaya min aladhab, inakuwa kinga kwa adhabillah. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Subhanallah. Na pia unafuz, unakuwa na fuz, unapasi katika ridha Allah subhanahu wa ta'ala na thawaba. Allah subhanahu wa ta'ala kasema wa in tashkuru yardahu lakum. Na Allah subhanahu wa ta'ala yote vitu vitano kasema insha, kama anavyotaka vitu vitano, ila katika shukurani hajasema insha, kasema sayazi Allahu shakirin. Ukishukuru atakupa thawabu, khalas, ukishukuru atakupa thawabu. Lakini vitu vitano kasema insha, akitaka. Katika nini? Katika utajiri, na katika jawabu ya dua, na katika rizq, na katika almaghfira, na katika tauba. Allah subhanahu wa ta'ala kasema fasawfa yughnikum Allahu min fadli insha, atakuacha tajiri akitaka, subhana. Waqal fayakshifu ma tad'una insha, atakutoa katika ile dhiki akitaka, subhanallah. Waqal yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, atampa riziki yule anataka, subhana, bila hisab, subhanallah. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anamghfiria yule anamtaka, subhanallah. Na akasema wayatubu Allahu ala man yasha, na anatub Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kutub yule anamtaka. Kwa hiyo tushukuru, laana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala in shakartum la azidannakum, atatuzidisha. Na akasema sanajzi shakirin, tutawapa wale watu wanashukuru na tutawapa thawabu duniani na akhira. Allahumma ij'alna min ash-shakirin ya rabbal alamin. Na subhanallah, watu ukiwa unawashukuru daima watu, unawashukuru watu, wewe utakuwa said, wewe utakuwa farhan, kwa sababu wewe ukiwa unamshukuru mtu, yani huyu mtu kakutizama, huyu mtu utajijua kima yako kwa watu. Na kwa nini watu hawashukuru watu? Unajua kwa nini watu hawashukuru watu? Kwa sababu katika akili zao, mimi lazima ni unitizame, mimi lazima unisaidie, mimi lazima unipe nasiha. Ndio hivyo watu washukuru, anaona yani haki kwako unitizame, haki kwako unisaidie, haki kwako unipe nasiha. La, sio haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa mama na baba, mama na baba wale walikuwa wanatutizama toka wadogo, anashkur li wa liwalidayka wa ilayya almasir. Nishukuru, yani nishukuru mimi, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wazee wako. Subhanallah, maa anno wazee wako baba na mama wao ndio walikuwa wanakutizama wanakupenda bila kitu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia washukuru. Shufu. Na pia anasema kwa mume na mke, wala tansau alfadla bainakum. Subhanallah, msisahau fadhila baina yenu. Usisahau kama huyu mke wako anakutizama, anakuangalia chakula chako, mavazi yako, anakutizama, anakuombea, yote hii usisahau. Na pia mwanamke asisahau mme wake anampa pesa, anamtizama, yote hii. Wala tansau alfadla bainakum, usiwe wale wanawake yakfurna alashir, wanakufuru kwa maisha yale anaishi yeye na mme wake. Hii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema hadith nzuri jamil, anasema nini? La yarif alfadl li ahli alfadl, hajui fadhila ya watu wale wana fadhila ila wao asli yao wana fadhila. Yani yule mtu anajua fadhila ya watu, mtu kanifanyia fadhila, unakumbuka ile fadhila, huisahau abadan, wewe katika wale watu wa fadhila. Subhanallah. Kisha daima tuwe tuna mtu yoyote, hata mfanya kazi nyumbani akiwa anakupa kitu, na wafundisheni watoto wakiomba kitu wanasema lau samaht, min fadlik, na akipewa aseme nini? Shukran, asante. Lazima tuwafundishe na ulimi wetu toka watoto wadogo, tuambie, kwa sababu wawe daiman wanajifundisha kushukuru, na tuwakumbushe watoto. Mtoto akiwa anasema nahisi dhiki, nahisi tafrani, mwambie leo nataka kukukumbuka, unayo neema gani? Nataka unipe neema tano zikumbuke. Fanyeni hivi katika, kama mnakula chakula, kumbukeni neema tano. Kila mmoja anasema neema tano leo, neema tano, neema tano, wote kisha nasema alhamdulillah hamdan kathiran tayyiba, kwa sababu tuwe katika wale ibadillah wale kidogo. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu siku moja alikuwa anaenda katika sokoni, akamwona mwanaume anafungua duka lake, anasema Allahumma ij'alni min ibadika alqalil, ya Rab nijalie katika watu wale kidogo, ibadu wako wale kidogo. Sayyidina Umar akamwambia dua gani sijaisikia? Akamwambia ya Amira almu'minin, haujajua anna Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, wa kidogo wale wanashukuru. Tushukuru, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru kila mtu anatufanyia kheri na mema, na tusisahau shukurani baina yetu, na tuwe kila neema Allah anatupa tuishukuru na tuseme alhamdulillah, kwa sababu tuwe katika ibadillah ashakur. Na tuombee wenzetu wale wako Palestine na Gaza na Suria na Yemen na Sudan na kila mtu anadhiki. Ya Rab, ya Rab, isije Ramadhan illa wanifarijika hami zao na ghami zao na wanisurika na wajalie aljabr, walipe katika kila dhiki na kila musiba, wape kheri na thawabu na wape malipo mazuri duniani na akhira ya Rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadan ghayra faqidin wala mafqudin wa inna ala siyam wal qiyam wa tilawati alquran waj'alna min utaqaika min an-niran. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabbala waj'alna mimman sama wa qama Ramadan imanan wa ihtisaba faghafarta lahu wa rahimtahu wa a'taqtahu. Allahumma ballighna laylatal qadr waj'alna mimman qamaha wa samaha imanan wa ihtisaba faghafarta lahu wa a'taqtahu ya arhamar rahimin waj'alna min ibadika الشاكرين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.